Sasa wewe mamangu, wewe kila siku unanipigisha kona, mara uende huku mara uende huku. Mimi nishakwambia mtoto, mimi sasa hivi nataka kwanza nionje tunda, ndio mapenzi yetu yawe. Sasa kwa sababu mtoto wa kishua ndio unanitesa makusudi. Hebu niambie ukweli, leo kweli unakuja mamangu?
Mimi si nishakupanga bana. Nimekwambia ni leo bi mkubwa hayupo.
Kwa uhakika?
Eh, yani hapo umebaki wewe tu.
Ah, usiniambie.
Eh.
Kwa nini atinta?
Eh.
Sasa mimi nachukua room. Yaani mimi nachukua room pale Mwembeni pale na kaa zangu pale na kusubiria nikiona kuna zangu mweni najipasha pasha. Sasa tena na kitambi. Kwa hiyo nataka uje kweli.
Chumba unachukua wapi?
Mwembeni.
Mwembeni?
Yeah.
Hamna micholesho, yani sio nafika pale tena watu kibao tunaanza kutumbuliana macho.
Wewe hakuna micholesho. Hakunaga sehemu 10,000 hakuna micholesho. Sehemu za 10,000 zimejificha ficha manyasi mengi. Basi utakuja kweli.
Yaani nimeshakwambia uhakika. Yaani leo bi mkubwa hayupo, yani mapema.
Sawa. Wakisho wao wamechangamka. Haya poa. Sawa basi. Kwa heri.
Ah, basi poa.
Haya mwanangu. Nenda basi nikuone.
Black kauta kauta kautaka kwa Mpemba kauta kauta kautaka.
Karibu.
Odi jamani. Samahani jamani, nashindwa kusimama nje kuna mvua jamani. Nikaloa tena huko makaa mengi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Unajua unanishangaa bwana. Tungeongea nje lakini sote tuna mvua. Mimi naitwa Mr. Black. Aka mtu wa mishono. Ni mshonaji sana. Sasa mamangu, na issue moja hapa. Nikwambie tu ukweli. Nimetoka mbali huko nilipotoka kwa sababu kuu moja nilikuwa namuulizia Joyce, sijui yupo.
Joyce yupo?
Alhamdulillah. Na akaniambia mpo. Yaani akaniambia wewe upo ndo maana aje, ni wewe ndo chanzo. Sasa mamangu, nikwambie tu ule ukweli na uhalisia. Mimi nimekuja hapa mamangu si kwa nia mbaya, kwa nia nzuri tu. Mimi na mtoto wako leo tulikuwa tuna miadi ya kufanya mapenzi. Kabisa kushonana. Yaani sasa katika ahadi zangu zile za kushonana akaniambia bwana nichukue loji. Nimechukua zangu loji nikaa namsubiri. Subiri saa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la nne na mtu message ananiambia bwana mama yupo siwezi kutoka. Sasa kwani mama wewe kikwazo? Nakati mtu mzima kwa mimi nikaja hapa. Niongee nawe labda mnaweza kuona labda mtu anaenda kwenye sehemu ya hatari, mimi nina hatari gani? Wewe niangalie mimi nina hatari gani?
Una hatari mwanangu.
Mamangu.
Tena wewe mwanaume.
Hichi shababu.
Hadi ukweni.
Kwa hiyo labda niseme tu kwamba nimekuja kumchukua mwanao. Mchukua mwanao hapa tukafanya mapenzi. Kwa hiyo naomba sana. Nikimaliza nitamrudisha kwa salama. Haki lillahi hatazulika.
Hilo tu mwanangu? Au kuna lingine?
Hamna lingine. Hiyo tu mama yangu.
Basi ondoa shaka baba. Joyce umemkuta na umempata.
Asante sana baba.
Basi naomba uketi kule msubiri mimi nimuite hapa.
So ukifanya haraka kwa sababu wewe umetumia energy.
Baba, wewe si una shida na Joyce?
Ndio.
Naomba uketi pale nikuitie.
Umechangamka baba.
Joy! Joyce! Njoo mwanangu, kuna mgeni huku.
God have mercy upon us.
Baba, inaonekana ulichoka kweli.
Mama, nimechoka. Nimechoka kabisa, mambo ni mengi. Maana nilitembea kama unajua ile singeli inasema nimetoka Mbagala rangi tatu. Upendo umenisukuma mi Ukwiru.
Umesukumwa kweli.
Ukwiru.
Wala hata hujakosea mwanangu, wala hujapotea, karibu sana.
Asante sana babangu. Sasa Joyce naye sijui atoke. Atoke tu jamani haraka. Maisia haya. Joy! Haraka mama yangu tukanyumbulike.
Cheki mtoto. Mama umezaa. Sasa shepu
sana.
Assalamu alaikum.
Bwana, shika bwana. Mimi na wewe naenda. Nini tena?
Una wasiwasi gani? Karibu nyumbani.
Nimekaribia. Ana haraka, sio mama mtaani.
Tulia.
Mama huyu mmea au nani?
Tulia, tulia. Una haraka gani? Si umekuja kufanya naye mapenzi nyumbani kwetu?
Nishaambia mama.
Usiwe na wasiwasi wowote.
Sawa.
Mimi kiroho safi nitakupa rumu yangu ile pale ujifarague enjoy kabisa.
Chumba chako? Tushalipia loji. Tushalipia loji.
Tulia, tulia. Acha papara bimpapruka. Chumba kile pale.
Okay.
Usu nenda.
Kwa kufanya mapenzi ndio?
Nenda.
Basi hiyo haina shida. Usishike baba. Haina shida mamangu. Nenda basi nionyeshe chumba.
Muoneshe chumba, muoneshe chumba.
Nenda wewe. Uko na kuangalia mtoto. Babake. Sinazi huu.
Wewe unaenda.
Umenikosa.
Mama, huyu lazima tumfunze. Huyu lazima tumfunze.
Tutamuonyesha mwanangu.
Yaani huyu ndio itakuwa funzo kwa wengine kuja kumfuatilia mdogo wangu hapa nyumbani.
Tuondoke baba.
Afu ana adabu.
Twende. Ana adabu, anakujaje afu anajitanua hapa. Mwanangu twende.
Black kauta, kauta, kautaka. Kwa Mpemba kauta, kauta, kautaka. Black kauta, kauta, kautaka. Kwa Mpemba kauta, kauta, kautaka.
Kudadadeki. Sipo siku kudadeki utakuja tufe kwa sababu ya upwiru.
Na unaonekana wewe balaa mbaya.
Bana achana hicho tu. Ndugu yangu bwana, leo ulikuwa unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa nataka nikutane na Joyce yule mtoto wa kishua pale niende kumshenyenta. Mtoto leo bwana alikuwa amekubali kabisa. Ameniambia sikiliza. Mimi wazazi wangu wametoka, wamesipoa.
Yaani yeye ndo kunyeta mwenyewe.
Alikuwa anataka mwenyewe aingia kingi, mimi si handsome.
Nakuona wewe mzuri.
Shobo. Sio mzuri handsome.
Ah, okay, sawa.
Utalia sasa hivi. Umeona? Basi nikamwambia mimi naenda kuchukua loji. Nimechukua loji mwenyewe pale, nimekaa zangu ndani, nimekaa saa la kwanza, saa la pili, saa la tatu, la nne, mtoto hadi nikaona hii michezo. Piga simu waokoti. Nikamtumia message, ananijibu oh, kuna wazazi. Mamangu yupo, kakaangu yupo, kwa hiyo mimi siwezi kutoka.
Kutoka.
Kaona hii dharau. Yaani huwezi kutoka kwa sababu ya wazazi. Mimi huyu winji winji. Sijui nikasema jamani upiru. Mimi huyu nakwambia kwa confidence mpaka pale. Kufika pale kwao.
Umeenda mpaka kwao? Baba ajabu wewe.
Shujaa. Upiru sio mimi.
Wewe kweli upwilu.
Nikagonga hodi akatoka mama yake, nikamwambia bibi mkubwa, nimekuja kumfuata mwanao kwa sababu nataka nikafanya naye mapenzi.
Wewe. Yaani unaomba mama yake mzazi kabisa.
Mama yake mzazi ndio akamwambia upiru. Utakuja kumtoa mtu roho jamani.
Wewe ulikuwa umekula cha Arusha au cha? Unajua sio kile kawaida hiyo.
Sijavuta bangi. Yaani sijavuta bangi, yaani basi tu.
You smoke weed or something.
Acha kuongeleza pumbavu wewe.
Yaani ulivuta mabangi au manini?
Wanena na Kiingereza wapi na wapi? Wanena na Kiingereza. Hata upendezei. Umeona? Akaanambia. Akaambia una akili kweli wewe? Nikamwambia mimi ninazo. Na upiru. Na nafanya mapenzi na mtoto wako. Akaniambia basi sawa, ingia ndani. Naingia zangu ndani pa.
Ruhusa.
Kanipa ruksa. Si unajua zile pale sawa nikuta machizi mimi kanifanya machizi zaidi. Na kaa zangu. Mara ghafla anatokea kaka yake hilo rafiki yangu, si Lipemba lile. Mara anaanza kuniambia habari yako. Salama. Oh, nasikia kufanya mapenzi na mdogo wangu. Kaambia Yule Mpemba ulikuwa yake mtu wa Mombasa anaonekana.
Mpemba.
Ili jemba limejazia. Akaniambia hivyo. Nikamwambia nataka ambao sasa mdogo wangu atukitoki mida kama hii. Yeye anakoga hapa hapa. Kwa hiyo tutafanyaje? Akamwambia basi fanya mapenzi na mdogo wangu hapa hapa. Baridi. Ndio unajua ni upiro mbaya.
Kakupa ruhusa.
Kanipa ruhusa mimi nimekubali eti. Sasa akanionyesha chumba kile pale. Mimi na mka yangu bwa niende kwenye kile chumba. Nashangaa ile pumbavu inanifuata nyuma.
Nilijua.
Kunifuata kwa nyuma hivi. Lisidondoshe mafuta ya nazi. Pa! Mimi naona chini hapa.
Futa.
Bonge la futa ninavyokuambia nimeliona kabisa lile futa kabisa nikaona hapa naenda kuliwa.
Ngoja kwanza brother. Fanya ho.
Eh?
Fanya ho.
Oh.
Boss.
Ah, we nakaza mpumbavu we.
Kasensia.
Acha mbagijika. Unafikiri hawa nimeliwa? Ah, we.
Mnasemaga nyie?
Litoka tu. Unafikiri masiala?
Wewe unajua umeliwa lakini kwa shida, kwa mbinde, si ndio?
Ah, kuna lenila kakaangu. Mimi nisingekuja hapa. Umeona? Mimi nikamkwepa. Mlango kwa yi. Ndio ninapokuambia mpaka nipo hapa.
Ngoja kwanza. Huyo kaka anafanyaje?
Kakake. Mpemba sasa sijui ukoje.
Pemba yenyewe kama huyu.
Ah, wewe huwezi kumjua bwana. Yaani huyo mama huyu.
Ukome kucheza na watoto wa Kipemba wanatokea Kengeja wewe. Hili ni funzo na bado utaisoma mwaka huu.
Sambona unaukimbia? O jamani, si unautaka mwenyewe. Oya Mpemba kimbiliki, ona umedata mwenyewe.
Wewe vipi? Mbona hea hea? Ueleweki?
Dada yangu, katika vitu ambavyo mimi nilikuwa siviamini katika dunia hii na sasa hivi naviamini 100% ni ushirikina. Ah, duniani hapa kuna ushirikina. Sio duniani, Tanzania hii. Ah! Uta dada yangu, labda nikupe story moja ambayo najua haikuhusu hata tu nikwambie kwa sababu nataka nishare na mtu yoyote hapa.
Niambie.
Dada yangu, mimi bwana nilikuwa na miadi na mpenzi wangu leo. Nikamwambia mama mtu, sikiliza, kuna moja mbili tatu. Leo nataka nifanye na mapenzi na wewe. Kwa sababu mtoto ni wa kishua, akawa ananigomea gomea. Nikamwambia sikiliza, tufanye mapenzi, tufanye mapenzi.
God have mercy upon us.
Yule mwanamke akaniambia basi sawa, kwa sababu leo mamangu anaondoka, mimi nitakuja. Nikamwambia sawa. Unakuja? Akaniambia ndio nakuja. Unakuja? Ndio nakuja. Basi mimi nikamwacha kiingia zake, mimi nikaenda zangu maskani. Maskani kujiandandanga, chukua vihela vyangu, nikaenda kuchukua lodge. Nikachukua lodge. Kuchukua lodge pale nimekaa zangu pale na kule zangu mweni namsubiria mtoto. Maana shangaa. Lisaa la kwanza, lisaa la pili, lisaa la tatu, lisaa la nne. He! Mtoto aje. Piga simu apokei. Baadaye ikabidi nimtumie message, vipi? Ananiambia, oh, mimi siwezi kutoka kwa sababu wazazi wangu wapo hapa, mamangu yupo na kakaangu yupo, kwa hiyo amenizuia. Ngoja, kwa nini mumzuie mtoto wakati hataki waaliwe huyo? Mtoto kautaka hajaiva. Nikamwambia acha nikufuate. Mimi nikamfuata mpaka maskani kwao. Kwa hiyo naingia tu pale, nakutana na mama yake hivi winchi winchi. Nikamwambia vipi mama? Ananiambia salama. Nikamwambia sikiliza, mimi nimekuja kwa sababu nataka kumchukua mtoto wako nikafanya naye mapenzi.
Kwa ogopi, ukaenda hadi kwao?
Ah, mimi siwezi kuogopa katika masuala ya upwiru. Mimi chizi mwenzio. Basi nikamwambia pale, kumwambia pale yule mama akaanza kuniambia oh, sawa, karibu ndani. Naingia ndani, mama anatokea kakake. Njemba, si Mpemba ule, si Mwarabu, si chizi. Anakuja ananiambia oh, anataka kufanya mapenzi hapa hapa. Nikamwambia hapa hapa, nikamwambia baridi. Sasa walikuta chizi. Mimi nikakubali. Nikamwambia sawa. Oh, kaonyesha chumba. Chumba hiki hapa. Sasa mimi wakati naenda nashangaa yule mkaka naye anifuata nyuma. Anifuata hivi. Mara ghafla kanirudisha chupa ya mafuta ya nazi. Nikaona hawa wanataka kunila. Nikawachenga wafika kama Messi. Nywa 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 nywa. Huyu. Sasa tangia nitoroke kule. Hata nikutane na mauzauza. Mwanga kutana na rafiki yangu Chesco. Nakutana na rafiki yangu Chesco, namsalimia, nampa maelezo ambayo nilikuwa kama nakupa yeye hapa sasa hivi. He, nashangaa kafanya huyu hapa toto jeupe naye. Chesco tangulia chubue na mtumbo wake huu babangu. Mie huyu ndo nakutana naye hapa nakupa story ndugu yangu. Ah, napitia shida sana.
Pole. Kwa mama mwenyewe ukoje?
Ah, kwa kweli yule mama siwezi kumtafsiri lakini alivyolivyo. Mimi kanamtamani.
Kwa mama yake mpaka mie.
Wae kicha nini?
Oa, mnanichosha bwana. Mimi sijamla dada yenu bwana. Acheni mambo ya kijinga na mimi nikalale. Mpuzi nini? Ah, hizo sifa. Na unalia sasa hivi. Ongea tu unalia sasa hivi, mimi siogopi ushirikina. Sio ndio mambo ya kijinga. Wewe.
Tulia, tulia.
Wewe mimi ningemla. Yaani umesikia? Ningemla ndio ungefanyia manufaa. Ungeona mtokea tokea kwa sababu nimemla. Sijamla. Basi ingia ndani kwangu. Wewe chizi wewe.
Sambona unaukimbia? O jamani, si unautaka mwenyewe. Oya Mpemba kimbiliki, ona umedata mwenyewe. Black kauta, kauta, kauta kwa Mpemba kauta, Kauta, kautaka. Laki kauta, kauta, kautaka. Kwa Mpemba. Kauta, kauta, kautaka. Kauta, kauta, kautaka. Kauta, kauta, kautaka.